Leo Tiffah, Zari pamoja na Nillan wameweza kufikishwa kwenye headquarter za Wasafi TV, Wasafi Radio na Diamond Platnumz. Moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimeweza kuwapendezesha sana mashabiki wa Zari lakini pia wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwa sasa kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye familia ya Mama Dangote, na Zari ameweza kuishikilia headline, na kiukweli Tiffah pia ameonekana ni mmoja kati ya mtoto ambaye ana akili sana. Kama utakuwa hujaelewa ni kwamba Tiffah ndio bosi ambaye anafuata pale kwenye Wasafi TV, Wasafi Radio, kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa anamuuliza mwanaye kwamba anapenda kuwa nani pale, anapenda kufanya nini pale, na akamwambia wewe you are the next boss. Moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimewashtua watu wengi, lakini haupaswi kushtuka sana kwa sababu Tiffah ndio mtoto pekee wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hatuwafahamu hao wengine ambao waliwahi kuwa wa kwanza, lakini hawa ambao wamekuwa wakizungumziwa sana ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakielezwa sana kwenye kurasa mbalimbali za Instagram, Facebook na Twitter kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana. Sasa leo imefanyika tour pale Wasafi TV, Wasafi Radio. Ina maana gani hii? Lazima upate kutambua kwamba Diamond Platnumz anafahamu kwamba yeye atakapokuwa hafanyi chochote, basi watoto wake ndio watakuwa warithi wakubwa wa kile ambacho alikianzisha na kile ambacho anaendelea kukimiliki, au sio? Sasa kumekuwa kuna maswali mengi sana. Unajua toka Zari the Boss Lady ameweza kudondoka hapa Dar es Salaam nchini Tanzania, watu wengi wamekuwa wakizungumza na kutamani kufahamu kwa nini hatujawahi kuona kwa mtoto kama vile mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, mmoja kati ya mtoto ambaye pia aliweza kufanikiwa Diamond Platnumz kuweza kumpata. So ni story nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu wanatamani kufahamu mbona hatujawahi kuona hiyo tour akifanyiwa labda mtoto huyu wa Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz. Kwa nini? Kuna kitu gani hapo katikati? Ni moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiumiza sana vichwa watu na mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Lakini leo, as I told you kwamba leo nimekuwa ni siku kubwa sana kwa Zari the Boss Lady, Tiffah Nillan na Diamond Platnumz baada ya kufanya tour pale kwenye Wasafi TV, Wasafi Radio. Utakuwa umefuatilia vizuri na unaona clip hizi ambazo nimekusogezea hapa, kile ambacho kinaonekana kwa Zari, wanaonekana wako ofisini, wanaonekana wako sehemu ambao wanarushia matangazo, wanaangalia, ni kama vile wameenda kuwasha mitambo upya. Na hii ni historia ambayo Diamond Platnumz ameitengeneza na itabaki kuwa kumbukumbu kwa watoto wake baada ya kutua Tanzania, na itakuwa ni historia ya mwendelezo kwamba Tiffah alishafika kwenye kituo cha Wasafi TV, Wasafi Radio na akazunguka maeneo mbalimbali na akaona. Kwa hiyo hizi video bana zinaishi kwa muda mrefu sana. So hata Tiffah atakapokuwa mtu mzima atajiona, atasema kumbe mimi nilikuwa huyu, atatabasamu na kucheka. Na hii inaonyesha kwamba mali za Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa Tiffah anaweza akawa na share pia pale, share fulani hivi ambayo itakuwa ni ya kizazi sana, share ambayo itakuwa kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtreat huyu mtoto. Inaonekana ni wazi kabisa Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah, na hiyo haipingiki kwa kile ambacho kinaonekana. So ni kitu kikubwa sana. Una maoni gani? Nataka nifahamu kwa upande wako kwa hiki ambacho Diamond Platnumz anaendelea kukifanya, kwa sababu huku mapovu yamekuwa mengi sana, sio kwa Tanasha, sio kwa Hamisa Mobetto, mambo yamezidi kuwa makubwa sana. Kila mmoja anazungumza lile ambalo anahisi liko sahihi, anahisi kwamba hiki ndiko kinamfaa Tanasha na labda hiki ndicho kinachomfaa Hamisa Mobetto. Kiukweli tunafahamu Zari ameweza kuwapindua, kawapiku mbali sana hawa warimbwende wengine. Hapa tunamzungumzia Tanasha na Hamisa Mobetto. Tanasha Donna ameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja na Diamond Platnumz, mtoto ambaye baada tu ya kupatikana tumeona mara hapa mara vile, mara hapa mara vile, basi mahusiano yakawa yamevunjika na kila mmoja akaamua kuendelea na maisha yake. Lakini pia Hamisa Mobetto aliweza kupata mtoto na Diamond Platnumz. Kama ulisikiliza interview ambayo aliwahi kufanya, alizungumza mengi sana na kitu ambacho alifunguka. Alisema kwamba walikuwa wanatafuta mtoto na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, mpaka kuja kumpata ni mimba karibia sijui mbili hivi ziliweza kutoka, ndio akaja akampata mtoto huyu ambaye kwa sasa ni mtoto pekee kabisa kwa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. So ni kitu ambacho kimezidi kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na Kila mmoja ametoa comment, maoni yamekuwa mengi sana. Kila mmoja anatamani kufahamu what is going on, kitu gani ambacho kitatokea, what is next na vitu kama hivyo. E bana, mimi nataka tu nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS.
Aya, aya, aya. Twende kwa mama.
Yes, kama unavyotizama Diamond Platnumz akiwa na mwanae na vitu kama hivyo, wanae pia ameweza ku
Can we just get up here and see Papa? Can we? How are you feeling? Happiness? Happiness? Ah, I'm so happy for you.
Very nice. All right, let's go.
Baba T, how are you? You're good.
Uko poa? Uko fresh, pleasure.
Nice to see you. Yeah, we good.
You good? Okay, let's go. Huh?
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyotizama Mama Zari Boss Lady ameshatua Tanzania, na ukiangalia design kama Diamond Platnumz ana furaha sana kuweza kuwaona watoto wake na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana, ameweza kuwabeba watoto wake na anaondoka nao kwenda sasa kwenye gari. Ukiangalia mwenyewe una enjoy kuona kile ambacho kinatokea. Of course ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakisubiri kwa hamu sana akiwa na mwanae Tiffah pamoja na Nillan. Bana, ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimekuwa blessed sana na so unaweza uka enjoy kile ambacho kinatokea. Ni moja kati ya blessing day kwa Diamond Platnumz Simba akiwa na watoto wake na vitu kama hivyo, na sisi kama Bongo Touch tuko hapa kuweza kusogezea kile ambacho watu wengi pia walikuwa wanatamani kukiona. Yeah, ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuwabeba watoto wake vizuri kabisa kama unavyoona, yuko na watoto wake, so ni issue kubwa sana ambayo
Watanue. Pisha bwana.
mambo ni mazuri, au sio?
Njoo huku wewe.
Yeah, kiukweli ni issue ambayo imekuwa blessed sana. Watu wana enjoy kuona kile ambacho kinaendelea, Diamond Platnumz kuweza kuwabeba watoto wake na Chaz makini picha. Yes, kama unavyoona Diamond Platnumz akiwa na watoto wake wanapiga picha. Kiukweli ni kitu kizuri sana. Tizama kwa umakini kabisa. Ndo dogo, nenda kwa mbele. Chaz, sogea kwa mbele upate wide.
Baba?
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, bado tunaendelea kukupa update ambazo zinaendelea. Ukitizama mambo ambavyo ni matamu. Oh, pole sana.